Asasi ya Umoja wa Wawezeshaji KIOO katika kutekeleza shughuli zake za kijamii, sasa tupo katika kijiji cha Sambala kilichopo kata Ilagala katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Kijiji hiki kina vitongoji vitano ambavyo ni Sambala, Geza Ulole, Rusunu A, Rusunu B na Nyakona. Umbali kutoka kitongoji kimoja hadi kingine kwa mtoto ni kati ya masaa 3 au masaa 4. Huu ndio umbali ambao watoto hutakiwa kutembea ili kufuata huduma ya elimu. Je, kijiji hicho hali ya upatikanaji wa elimu ukoje? Tafadhali fuatilia makala hii ili kupata undani wake.
Hatua inayofuata sasa ni agenda namba 3 ni utekelezaji wa mradi wa elimu ya msingi katika mfumo usio rasmi. Na baada ya hapa mkutano utafanyika kule kwenye kitongoji husika kwa Rusumo. Kwa hiyo kabla ya kwenda kule ni lazima nianzie hapa.
Darasa lina watoto 323 na wanasema wao shule yao mama ni Kamioni, lakini mtoto anayetokea hapo kwa kina mama Hilali pale kuja huku ni mbali zaidi kuliko kwenda kwenye kale kituo. Kwa maana yake kuna watu ambao kimsingi utawala wao huko hapa, lakini eneo lao la kukimbilia kwa maana ya kashule ni kwenye kale ka kituo. Niambia kuna Rusunu ya chini na ya juu. Kwa nilipofika pale Geza nikajua hii iliyokuwa inaitwa Rusunu B ya juu ndio hapa, itakuwa ni hapa bila shaka. Sasa nilipofika pale kanisa, yule mama namuuliza, akaniambia kuna watu wako wanajitolea kule chini kujenga shule. Nikabidi niporomoke huko, ndio nikamkuta Edward huyu. Nikamuuliza watoto wako wangapi hapa? Sema sisi wako wengi sana. Akaniambia kama 150. Nikachukua 150. Kwa hiyo nikachukua 223, 150.
Kama kutoka Rusunu kwenda Sambala hatunao. Lakini tukakubaliana kwa kuwa tayari nyinyi mna mwalimu na mwalimu huyu yupo chini ya EQUIP kwa vile vituo vya utayari, atakuwa anatufundisha wale watoto wadogo, akimaliza tunamuomba wale kufundisha na watoto wengine, ambao ni mwalimu Frank ambaye awali walikuwa naye wakiwa wanafanyaje, wanamlipa wao.
Ndio.
Tukakubaliana hivyo. Baadaye wale wazazi wakashindwa kufanyaje, wakashindwa kumlipa yule mwalimu. Kilichokuja kuuzi baadaye, akitaka kwenda Manyovu, akitaka kwenda Geza, akitaka kwenda nani Uvinza, akitaka kwenda wapi, anabeba mtoto wake anaondoka naye kani kwamba sio mwanafunzi. Mimi nikamwambia watoto wale tulishawasajili. Kwa unapoondoka bila kutoa taarifa, lakini mtoto. Katikati tukapewa barua kwamba mwanafunzi ambaye amekaa siku 90 mfululizo, onesha ushawishi wewe ufanye kumrudisha shule, ikishindikana ita kikao cha kamati ya shule, andika muhtasari kumuondoa kwenye register. Kitendo hicho kilifanyika, watoto walio wengi wa Rusunu tukawa tumefanyaje? Tumewafuta. Kwa waliobaki ndio hao. Lakini mwishoni kule walikoenda mazingira yakawa ovyo, wakarudi wakaomba tena watoto wafanyeje, waje shule. Hapana, mimi watoto nishawafuta, sina namna nyingine ya kuwasajili, labda kama ni wadogo tuwaandike upya. Kwa hiyo wanapokuambia watoto 462 ni watoto wale walioko mtaani, hajawahi kufika mazingira ya shule. Serikali jiji tupo tayari kushirikiana na yeyote atakayekuja kutusaidia kwa nguvu za wananchi, kwa pale walipofikia. Ninaamini tukienda tena kwa namna nyingine ya kuambia kwa tutoe michango, watu watakuja kutumia hiyo ushawishi ya pale walipo.
Je, Halmashauri ya kijiji hiki inafanya nini kukabiliana na hali hii?
Kwa mwendo wa kwenda na kurudi wanapata shida. Kwa hilo linalotakiwa kwa kweli, yaani isiwe ni mjadala tu, uwe mjadala wa matendo.
Wale watoto wote wafanyiwe process kwa mwalimu mkuu wa shule mama, wote wasajiliwe. Wakishamaliza kusajiliwa, tutawekeana mikakati.
Kwanza kama hawa ambao ndio walikuja kusajiliwa, hawa wanakuja kusomea hapa ni mabinti wakubwa. Ukiangalia sehemu wanayotoka na wanayokuja kwenda na kurudi, yaani vitendo vya kijinsia nilikuwa na viwaza ndani ya moyo wangu kulingana na hawa mabinti wanaosoma wanatoka Rusumo wanakuja huko, wakati ni mabinti wazima walichelewesha muda wa elimu. Na nikiwaangalia wanaume wa sasa hivi jinsi walivyo, kuwafuata wale watoto kule kwenye vichaka ni swala jepesi. Watapoteza ndoto zao za baadaye. Akishapata ujauzito hawezi kwenda shule. Yaani hiyo mimi binafsi ilikuwa inaniuma sana. Tulikwenda kule katika kukagua mazingira, tulikaa kama siku mbili. Katika mizunguko ya mitaani tulikuwa tunaona watoto wengi ambao hawasomi.
Ni changamoto zipi ambazo huwakabili watoto hawa wakati wa kufuata huduma ya elimu na wanapokuwepo shuleni? Tusikie ushuhuda ufuatao kutoka kwa baadhi ya wanafunzi waliovumilia adha mbalimbali, na sasa mwaka huu wa 2017 watoto hawa wamehitimu elimu yao ya msingi.
Nana Yohana. Aha. Nana, wewe unasoma darasa ngapi kwa sasa?
Nasoma darasa la saba.
Darasa saba. Na leo mnafanya mtihani wa mwisho wa kumaliza elimu ya msingi.
Ndio.
Labda Nana, wewe ulikuwa unapata shida gani unapotoka nyumbani kuja shuleni?
Shida niliyokuwa ninapata ni kubwa sana, kwa sababu tukiangalia hasa kama masika, tulikuwa tukija kuanzia saa 12 tunafika hapa saa 4 na saa 3:30.
Ndio?
Kwa hiyo ina maana hapo tope, milima na mabonde, maji kukuta yamejaa mabwawa pale.
3:30 asubuhi.
Kwa hiyo unajikuta katika kuja, unaweza kaja umefika tu njiani ukateleza na ukapata adha kubwa sana, kwa sababu unaweza ukachafua nguo.
Cha kwanza mnaamka usiku, mnaamka huku, yaani pamesha kucha sana, mnakuta hata wenzenu mnaosoma nao washaanza kipindi, mnafika mmechelewa,
Ndio? Sasa. Kwa vile vipindi vya asubuhi wakati mwingine mlikuwa msomi. Labda itokee labda mlikuwa vimeisha.
mnakuta vimeisha. Njaa humo njiani inatuumiza, mvua inatunyeshea, tope hadi kichwani.
Njaa. Na sawa sawa. Na labda mlipokuwa mkitoka huko nyumbani mnakuja shuleni, mlikuwa mbebi chakula chochote labda kuja nacho shuleni? Mtu nani? Shabani Saidi.
Saidi
Ehe. Wewe unatokea wapi?
Rusuni.
Rusunu. Hebu niambie labda changamoto ambazo mlikuwa mnazipata mnapokuwa mnakuja shuleni
Changamoto ni kwamba ni mbali sana, ila mimi nilikuwa na washauri wenzangu tukaze mwendo ili tuwahi vipindi.
mwa vipindi.
Tunatoka kule tunakimbia, ila tunachelewa sana.
Sasa. Na labda mmesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia hivi darasa la saba, mnatoka kule Rusunu mnakuja hapa hapa shuleni au ikoje?
Hapana, tulianza kuja huku mwezi wa 12,
Ndio? Sawa.
kipindi tuko darasa la 6.
Sawa.
Sawa,
Na kabla ya hapo mlikuwa mnasomea wapi?
kule kule Rusuni ndio madarasa yalipoongezeka, mwalimu mmoja akasema siyawezi, mie ningefunga kwenye shule mama Sambala, na sisi tukakubaliana na wazo la mwenzetu, ndio hivi unatuona hapa.
Kule Rusunu. Kuna shule. Kwa hiyo Sambala ni shule mama.
Ndio
Kwa kule Rusunu.
ni kama tawi.
Viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla wana mikakati ipi ya pamoja katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata huduma ya elimu katika eneo lao la karibu? Haya ndiyo maoni ya wajumbe na wananchi kwa ujumla wao.
Tukamatane. Yeyote mwenye mtoto anayesoma shule, hakuna kuoneana aibu. Yule mtoto akapate elimu, haki yake ya msingi. Waje wajiandikishe kwa mwalimu ili wapate kusajiliwa Ili ile shule tupate uwepesi wa kuweza kupenya ili wapate shule yao.
Sambala, yani kama serikali ya kijiji, ili kuja kutusimamia sisi huku, ili tuhakikishe kwamba watuelekeze ni njia hii, ili hapa shule lilipo linaweza likaisha kwa muundo huu na hatimaye hata mbeleni. Ila sisi shule lazima tulimalizie, kwa sababu hapo tutaweza, kwa sababu kuna mifuko ambayo imeshatuahidi. Ili mambo ya kuchangishana, tutachangishana kidogo kidogo, hata kwa sheria tutalipa. Mimi.
Kwa hiyo mimi binafsi naunga hoja maelezo yako kwamba ili tupate shule madhali bado serikali haijaweka mkono, tupite hatua stahiki, kwani hatua hizi sio sisi tutakayokuwa tumezianza. Kuna watu wamejenga sekondari zao binafsi. Kwa kile kinachotakiwa ni uongozi. Kwa mfano wewe na mwenyekiti wa kijiji mje mtoe semina kwa wananchi ili wafanyeje, walielewe swala hili kama linawezekana, na linawezekana tu kwa shilingi 12,000, 11,000.
Kutokana na kuwepo kwa mikakati ya ujenzi wa madarasa katika vitongoji hivyo, hadi sasa wananchi wameweza kufyatua tofali, kusomba mchanga na mawe na kuchimba msingi kwa ajili ya madarasa. Aidha, katika kitongoji cha Rusunu A wamefikia hatua ya uwekaji wa lenta, na kwa kila kitongoji kwa kuanzia wamejipanga kuwa na madarasa mawili na ofisi moja ya walimu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki watoto wote.